Taarifa ya majonzi makubwa na masikitiko, huzuni kubwa sana ni taarifa ya rais wa Mali aliyeondolewa madarakani Ibrahim Boubacar Keita amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Jumatatu Januari 17, 2022 akiwa na umri wa miaka 76. Familia yake na rafiki zake wamethibitisha kifo hicho na kusema Keita amefariki majira ya saa 6 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki nyumbani kwake mjini Bamako. Itakumbukwa kuwa miaka miwili iliyopita Keita aliugua kiharusi, lakini chanzo cha kifo chake hakijawekwa wazi ama kujulikana mpaka sasa hivi. Keita aliongoza Mali kwa miaka 7 kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2020 wakati alipopinduliwa kufuatia maandamano makubwa dhidi ya serikali kutokana na jinsi alivyoshughulikia suala la wanajihadi. Mgogoro wa kiuchumi na uchunguzi ulio huru pia ulisababisha maandamano hayo dhidi ya utawala wake. Keita alihusika katika siasa kwa zaidi ya miongo mitatu, akihudumia kama waziri mkuu wa nchi hiyo tangu mwaka 94 hadi mwaka 2000. Rest in peace Keita, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito. NiaMedia inapenda kutoa pole kwa wanafamilia wote, lakini pia wale wote walioguswa na msiba huu mzito. Usahau kuacha komenti yako, lakini pia usahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Salamat.